Shukrani Masala. Shukrani Masala.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na jicho, lilitoka tu likaanza kuuma tu, yani maumivu makali sana. Yaani unatamani kama si ulitoe tu litupe, yani silali na nalia tu. Nikaenda kwenye dispensary moja, wakasema mbona hatuoni shida. Nikasema sasa mbona maumivu makali? Akanipa tu dawa ya maumivu, lakini mimi silali, yani jicho linauma tu. Hata kwenye kongamano la vijana sijaja. Nikakata tamaa, ukilala unaota ndoto mara macho yametolewa, umekuwa kipofu. Lakini nashangaa ilipofika Alhamisi nikawa na msukumo wa kuja kanisani yani nije Ijumaa kwenye mkesha. Maana hata kwenye mkesha nilikuwa nimeshakata. Sasa nikapata msukumo kwenda kwenye mkesha, nikapigia wenzangu ambao tuko kata moja, wakasema toka kongamano liishe bado hatujajua kama Ijumaa kutakuwa na mkesha. Basi wakasema tusubiri Jumapili watatangaza. Nikashangaa Jumamosi nikapata tena msukumo, yani sikuishi haraka Jumapili niende kanisani. Hizi dawa za maumivu na kunywa kila dakika sasa bila masaa, yani sina muda, yani mimi muda wote nakunywa tu, ndo zilikuwa zinanimaliza nguvu na shinda nimelala tu. Sasa nilipopata msukumo Jumamosi nikasema lazima kesho niende kanisani. Jumamosi yani naona kama siku haiishi, lakini namshukuru Mungu nikajiandaa asubuhi nikaja kanisani, nikaingia kwenye darasa langu la mchungaji Rupia, nilisoma lakini na maumivu makali tu, makali, yani sina raha. Nashangaa siku hiyo sijanywa dawa ya maumivu, lakini nilikuwa nayo kwenye pochi. Nilipokaa tumemaliza madarasa, nimeenda kukaa, ibada imeanza sifa, nikakumbuka maumivu hapa yakianza sitasikiliza neno, ngoja nichukue dawa ninywe. Nilikuwa nimesimama nikakaa chini. Nilipokaa chini nikafungua pochi, nikashika ile dawa ya maumivu, nikasikia naambiwa usinywe dawa. Nikashtuka, nikanyanyuka tena, nikakaa wanasifu tena, nikainama niishike nichukue ninywe, nikasikia usinywe dawa. Basi nikaiacha, nikanyanyuka, nikaendelea na sifa. Tumesifu tumesifu, ila naimba kidogo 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 kidogo, na najitetea kichwa. Basi baadaye nikashangaa, nikapata nguvu, nikaomba sana, nikanena nikanena nikanena, mtumishi akasimama, mahubiri akaanza. Somo nikalipenda, yani nililipenda kila ngazi aliyokuwa anaihubiri niliandika. Nikalipenda somo, akaita maombezi, nikatoka kwenye maombezi, nikawa mstari wa kwanza huko. Askofu akaombea, akasema haya, waliopokea wakaandikishe, ambao hawajapokea wawe na imani, watapokea kuanzia sasa wanapotoka au nyumbani au njiani, nyie aminini tu mmepokea. Basi lile neno liliniuma sana. Nikakaa pale shuhuda, nikasikiliza shuhuda za watu walipomaliza, lakini maumivu yakawa, jicho imekuwa jepesi, lakini siamini amini. Nikasema naweza nikadanganya nikienda kushuhudia, unaona. Nikabidi nikasema kwa sababu askofu kasema wiki hii yote tutapokea, hata Jumapili tutashuhudia, basi nikiendelea hivi nitakuja nishuhudie. Tulivyo ibada imeisha, tunaanza kurudi, tukakutana kuna dada mmoja tuko wote kule kata yetu, tukasimama pale, mbona Shukrani huonekani siku hizi, sikuoni? Akasema mwenzako naumwa jicho, yani linaniuma sana. Akasema toka lini? Nikasema ni muda sasa hivi. Akasema nikamwambia nikasema Damele, natamani askofu alivyosema na mimi Jumapili nishuhudie, yani ile shuhudie sijaimaliza. Nikasikia kwenye jicho nini hapo, nikasikia kama kitu kinakatika, nikasikia ta ya kwanza, nikakatisha ile maongezi. Nilipokatisha ile maongezi nikasikia tena ya pili ta. Pale mwisho wa tiles ndo tuliposimama pale, nikasikia ta, nikamwambia Damele ngoja nije kwanza. Nikaingia kule, nikaenda chooni, mlango wa kwanza kwenye kioo, nikasimama. Alafu napoenda kule nikaona kitu, yani ile karatasi imejikunja, sasa linajikunjurua. Yaani napoenda kule nakimbia inajikunjurua, linajikunjurua, linajikunjurua, linajikunjurua. Nikaenda kusimama kwenye kioo. Niliposimama kwenye kioo, alafu naona kama linatanuka, linatanuka, linaenda tu, linaenda tu. Simama kwenye kioo naliangalia, mbona naliona sio kubwa. Basi nikaona maumivu nilisimama sana, kama kuna wamama wananikumbuka, nilikaa sana kule. Hadi nimesimama tu kwenye kioo, mtu niingia, naambia ingia, anasema asante. Wanapita. Mimi nimesimama tu pale kwenye kioo na bado nalishangaa, naona kama limekuwa kubwa, linatanuka, linatanuka. Unaona, basi Basi baadaye nikaona watu wote washaisha huko, ngoja niondoke. Nikabeba pochi nikaanza kurudi. Maumivu yakaendelea kukata kukata kukata. Toka siku ile dawa ya maumivu sijanywa hadi leo ni mzima. Namshukuru Mungu, yaani ni mzima kabisa. Nilikuwa nashinda nalia, yani nalia, tatizo silioni, mara naota nimefanyia operation, hii jicho limetolewa, yani ikawa tu yani sina amani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa uponyaji. Jumapili nilikuwa hata sijatoka, nilikuwa nimesimama pale, ndio hiyo hali niliiona. Namshukuru Mungu sana, namshukuru na askofu mafundisho. Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Ishara na miujiza ya uponyaji wa Yesu Kristo. Zingatia alichokizungumza. Alienda kupima kwa daktari, daktari akasema hawaoni kitu. Zingatia sana hapo mahali. Unapokwenda kwa daktari, daktari akasema hatuoni kitu, lakini wewe hali ni mbaya, ujue hiyo ni kesi ya Yesu Kristo. Na inawezekana mahali hapa kila saa 11 jioni mpaka saa 1:30 tunaanza hii operation ya ibada za miujiza na uponyaji wa Yesu Kristo kwa wote juu ya magonjwa ya namna hiyo na mengine yote, kwa sababu Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Unamaliza mwenyewe, na huo ndio utendaji.